Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Hii sauti inabeba hisia zangu zilizomo moyoni mwangu. Sikia Bwana sauti yangu.
Wetu. Amen. Jeremiah 32:27 huwa inasema, mimi ni Mungu wa wote, hakuna lolote linaloweza kunishinda. Our God is able, capable and willing to uplift you. Whatever Jesus did 2000 ago, 2000 years ago, he's still able to do the same today and even tomorrow. So no matter what you are going through, the very challenges that you are facing, the trials and tribulations in life, is capable to uplift you. But yet again, St. Augustine akasema, he who created you without you cannot save you without you. Mungu hajashindwa kukutana na mahitaji yetu, hajashindwa kubariki na biashara zetu, hajashindwa kuponya na afya zetu. Lakini Augustine anatuambia ili Mungu aweze kufanya yale, ili tupokee baraka za Mungu, yapo mambo ambayo tunapaswa nasi kuyafanya. In other words, kuna njia za kupitia ili kukutana na baraka za Mungu. Sasa jana tulizungumzia mengi sana kuanzia asubuhi, na hata leo baada ya misa semina itaendelea. Lakini asubuhi hii na ndani ya misa nataka kuzungumzia jambo moja tu, one of the character ya Mungu, ukarimu. Injili ya Yohana, John chapter 14 verse 23 and 24. Yesu anasema, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, na mimi na Baba tutakaa ndani ya huyu mtu. That he who loves me shall observe and keep my word. I will love him, my Father will love him, and I and the Father will come and reside in you. I want to ask you, if the Holy Trinity resides in you, what can you lack in life? Ikiwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu watakaa ndani mwako, utapungukiwa na nini kwa maisha? Hakuna. Lakini condition moja tumepewa ili Utatu Mtakatifu ukae ndani mwako, tumepewa condition moja, lazima tuishi neno la Mungu. Hebu geukia jirani muulize, misa ya leo asubuhi ni ya ngapi tangu ulipobatizwa? Hakikisha amekupa hesabu. Muulize leo ni misa ya ngapi? Unaweza kufanya hiyo hesabu? Inawezekana? Jana nilikuwa naambia watu kama ni platform ya kusikiza neno la Mungu, Mungu ametupa nafasi ya kutosha. Leo kuna mtu kwenye misa hii asubuhi, hii ni misa ya 500 ama hata mwingine ni misa karibu ya 600, 700 tangu ulipobatizwa. Ukienda nyumbani kwako uweke redio on, utakutana na Injili. Ukiweka TV utakutana na Injili. Ukiingia kwenye simu YouTube, Facebook utakutana na Injili. Biblia unayo, Injili ya kutosha. But the question is, lile neno ambalo umelisikia over the years, even today, unalifanyia kazi? James chapter 1 verse 22 to 25, Biblia inasema mtu anayesikiliza neno la Mungu na halifanyii kazi, huyu mtu anafananishwa na yule ambaye amejiangalia kwenye kioo akaona sura yake, alafu anaondoka, baadaye anasahau sura jinsi ilivyo, anarudi kwa kioo. Ila mtu anayesikiliza neno la Mungu na kulifanyia kazi, Biblia inasema katika Yakobo hiyo sura ya kwanza, huyu mtu atabarikiwa katika kila jambo analolifanya. We need to do some personal evaluation. How is our relationship with Christ? Before you lament that God is not answering my prayers, you need to call yourself in a small meeting and question yourself. Do I put the word of God into action? When people look at you, can they relate you with Jesus? Watu wanapokuangalia wanaweza kufananisha na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa neno la Mungu tunapaswa kulifanyia kazi, na watu wengi wanaposikia kuhusu matoleo ndani ya kanisa ama kusaidia majirani, hili jambo linatusumbua, na especially ndani ya kanisa. Hii ni injili ambayo watu hawaitaki. Hii ni injili ambayo imesababisha watu wamehama kanisa. Hii ni injili ambayo imesababisha watu wamekimbia majumuiya na mashirika. Wengine wanatengeza uadui na mapadri, viongozi. Kwa sababu gani? Tunafikiri pengine kumpa Mungu Amri ya Baba Mtakatifu, ni amri ya Mungu mwenyewe. Kitabu cha Yoshua bin Sirach, ukisoma sura ya 35 verse 6 to 12, huwa inasema tusiende mbele za Mungu mikono mitupu. That we all not to go before God empty-handed. Why? Because we are all blessed. In one way or another, God has blessed you. Na ndio maanake Injili ya Yohana 3:27, John 3:27 inasema nobody can have anything or be anything unless God gives it to you. Who you are today, everything that you have comes from him. Mke uliye naye ni zawadi ya Mungu. Mume uliye naye Mungu kakujalia. Watoto ulio nao ni zawadi ya Mungu. Biashara yako Mungu amekupa. Kazi uliyoajiriwa Mungu amekupa. Naambia watu kwenye semina jana, hata wale ambao tumeajiriwa, let me take you back. Ile siku ulikuwa unafanya interview. Ulienda interview mkakaa nje watu 10 ama 20 ama hata 50, mkaingia moja moja. Wewe ukapata kazi, wengi wetu huwa tunafikiria ulipata hiyo kazi because you had the credentials, they were heavy enough. Ulikuwa na degree za kutosha. But guess what? Kuna mtu hakupata ile kazi na alikuwa qualified than you. It is the favor of God. Who you are today is not out of your own doing. It is the favor of God ndio imekufikisha hapo. Sasa shida ni kwamba ndugu zangu, ndani ya kanisa wakati Mungu anasema I have blessed you my daughter, I have blessed you my son, can you give me now a little bit of what I have given you? Wengi tunapata shida kwenye swala hilo na tunafungia baraka zetu. Kisha utasikia mtu anasema sijui nilirogwa na nani, sijui nani ameniendea. Hakuna mtu amekuendea, hakuna mtu amekuroga, kajiroga mwenyewe kwa kutowajibika. Halo, tuendelee ama tuachie hapo? Hamtalipura mawe. Tumsifu Yesu Kristo. Siraki imetuambia tusiende mbele zake mikono mitupu, kwa sababu Mungu anajua kuna kitu ametupa. Lakini tunapokuja kanisani, Wakristo wengi, na sio hapa tu, sehemu nyingi, unakuta Wakristo ndani ya kanisa tumekuwa kama watoto wadogo. Mtoto mdogo ukimpa anything edible, umpe chapati ama umpe biscuit, anything edible, then after few minutes unamwambia baba nipe ama mama nipe. Yule mtoto ufanyaje? Staki. Mara hiyo hiyo kamesahau kwamba wewe ndio uliyempa. Sasa sisi wakati mwingi hivyo ndivyo tulivyo ndani ya kanisa. We forget that everything we have comes from God. You can be nothing without him. We are nothing without him. Even the very breath in you, the life in you belongs to him. Na unakuta ndani ya kanisa watu wanapigia Mungu mahesabu. Sijui hapa, lakini kwingine wanasikia michango imekuwa nyingi, michango. What if Mungu angechukua nafasi atupigie hesabu? Tena asipige hesabu kubwa, apige hesabu ya oxygen na sio ya mwezi moja, ya wiki moja tu peke yake. Uliza jirani, ungetoboa? Uulize, ungetoboa? Tumsifu Yesu Kristo. Waebrania sura ya 11, Hebrews chapter 11 verse 6 inasema nobody can please God unless you have faith in him. We don't please God basically because we come to church every Sunday. Or you have wedded in church, umefunga ndoa kanisani, umebatizwa watoto. Hiyo ni nzuri, inapendeza, lakini Yesu anasema atakayempendeza zaidi ni yule mwenye imani. Na njia mojawapo ya kudhihirisha imani uliyo nayo kwa Mungu is when unaweza toa ulicho nacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kazi yake. Cathedral Mombasa, next year we are celebrating centenary, 100 years. It is the first parish in our country, Kenya. So next year it's 100 years old. Sasa kuna wakati tulikuwa tunafanya renovation ya kanisa. Kawa nahamasisha Wakristo wenzangu, nikwambia hata nini ukiangalia kanisa unaona nini? Ukiangalia hivi unaona nini? Kwa macho ya mwanadamu unaona nini? Si kuna miti pale na kuna mawe, si ndio? Ukiangalia kando unaona nini? Si kuna mawe pia? Haya ni macho ya mwanadamu. Lakini nataka niwaambie Wakristo wenzangu, Mungu anapoangalia hekalu lake hili, haoni miti, haoni mawe wala madirisha. Anaona majina ya watu waliojitolea kwa hali na mali ili hekalu likajengwa. Wengine tumejipata, hatujui hata lilijengwa lini, lakini every Sunday we have a comfortable place that we can worship our God. There are people who sacrificed for this church to be built. We are passing. A day will come and me and you, we are going to be past tense. The generation to come, watasemaje kuhusu wewe na kuhusu mimi in terms of kusongeza injili mbele?
Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 kuendelea, the commissioning, the first commissioning that Jesus did kwa mitume akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkatangaze Injili, muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wafanyeni wawe wafuasi wangu. This was a commission to the disciples. But this morning, the same commission applies to each and every person. That we have been called in whatever capacity to evangelize, to spread the gospel. How can the gospel move tukiwa mikono iko hivi? Sasa kanisa letu Katoliki huwa lina utaratibu. Our church, I love this church. Born and raised in this church, I will die here. Wewe kama una mpango wa kuondoka, wewe nenda, ukija utanipata. Sitaki kuongea kwa niaba ya mtu. Kama unataka kuondoka hii kanisa, wewe nenda, ukirudi utafanya nini? Mimi nakuahidi utanipata. Hapa siwezi toka. Tuna kila kitu ndani ya hili kanisa. Na sio kwamba tunajipiga kifua, lakini ndivyo ilivyo. We are the mother church. Sasa kanisa hili lina utaratibu. Hata kwenye matoleo kuna mpangilio. Unajua Abraham alipata mtoto akiwa 100 years, anapata Isaka. Then wakati Isaka anaanza kuwa barubaru, kijana ambaye sasa ameanza kupendeza pendeza, ndio hapo nasikia the same God anamwambia Abraham, hebu nitolee Isaka. Wasomaji wa Biblia na wasikilizaji wa neno la Mungu, hakuna mahali nimewahi kusikia kwamba Abraham alianza kubishana na Mungu. Yaani wewe Mungu, unipe mtoto nikiwa na miaka 100, tena nikutolee saa hii. Hakuuliza maswali. Alichukua Isaka na kwenda mlimani anaenda kumtoa sadaka. Kwa nini? Why did Abraham not question God? Because there is one secret aliweza kuelewa Abraham. That Mungu aliyempa Isaka mmoja, kwenye store wamebaki wengi. Hata akimtolea huyu, alijua atampa mwingine na mwingine na mwingine. But me and you today, wangapi wako tayari kumpa Mungu Isaka? Wachache. When it comes to giving to God, we want to do a lot of calculation. Na nitalipa nyumba na nini? Na watoto watasoma na nini? Unasahau hata ulicho nacho hicho. In the first place, ni Mungu amekupa. Mungu anakujaribu tu. Giving to God does not add anything to him. When we fail to give, we do not reduce or subtract anything from him. He still remains God. Utoe, hautamuongezea Mungu chochote. Usipotoa, haumpunguzii chochote. Is for our own good. Sasa ndani ya kanisa kuna aina za matoleo ambayo nataka nizungumzie kwa muda ambao nimepewa nafasi. Aina ya kwanza inaitwa matoleo ndani ya misa. Najua tumezoea kuita sadaka, lakini sadaka ni inayofanyika kwenye altari. Yesu anaposhuka kwenye mafumbo ya divai na mkate, ndio sadaka inayofanyika kwenye altari. Chochote tutakacholeta leo hapa ni matoleo ndani ya misa. Sasa hebu geukia jirani and make sure you are smiling. Tafadhali. Make sure you are smiling. And niulizie jirani, sadaka huwa unatoaje? Jamani usiniangalie, angalia jirani, make sure you are smiling. Ask her on my behalf, ask him on my behalf. Sadaka ndani ya misa huwa unatoaje? Unajua kuna watu kule kwetu wanaona wanang'ang'ana na mifuko. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho ewe Bwana anakuona. Unaona mtu anang'ang'ana na mfuko, benchi ya kwanza imeinuka, bado anang'ang'ana na mfuko, benchi ya pili, ya tatu, ako karibu kufikiwa, bado anang'ang'ana na mfuko. Kwa nini? Anatamani vidole vingekuwa na macho. Hiyo ni 100 na hiyo ni 50, walau hii 20 sitaumia. Akina mama haya, akina mama haya, situfanye mahesabu ya haraka leo tu, vile umevaa leo, hapa ngapi? Na hapa ngapi? Na hapa ngapi? Na hii huku ngapi? Top uliyovaa pesa ngapi? Skati uliyovalia pesa ngapi? Kiatu chenyewe pesa ngapi? Mkoba unaobeba pesa ngapi? Simu hiyo kwenye huo mkoba pesa ngapi? Unaweza kukuta mama wa Lamu leo tukitoka misa akitembea kutoka juu mpaka chini 5,000, 10, 15, 20, hazina wasiwasi. Sadaka kanisani 20. Na wewe Mungu anataka aondoe pressure, aondoe kisukari, abariki biashara yangu. Au atapitia mlango gani wakati mikono iko hivi? Hata kwenye maisha ya kawaida, ukiwa umekunja ngumi namna hii, upatiwe kitu, utashika na nini? Unaweza ukashika? Can you hold? Mwanaume, mwanaume, leo ni Jumapili, si ndio? Alafu bahari bahari, si ndio? Ukitoka kwenye misa utapiga kona ya kwanza, ya pili, Wewe ukalie mahali sina tabu mimi. Lesa kama tulivyo. Mbili za moto, mbili za baridi, nyama chemsha, pilipili kwa mbali. Kuanzia saa hii mpaka saa 2 za usiku, saa 3, 5,000 10,000 kwa baa zimeisha. Sadaka kanisani ikienda sana 50, mwanaume. Hapo umesimama Mungu, project yangu simama nayo Baba, mke wangu simama naye Baba. Wakati wewe umekuwa mkono mkavu kwa Mungu. Wale ambao bado tunajichanganya, kwa sababu unajua kuna Wakristo ndani ya kanisa tunatembea mguu mmoja huku na mwingine huku. Wanajipeleka upande ule mwingine kwa Karumanzira. Kwa Karumanzira kuna kubageni. Sijawahi enda lakini najua hakuna kubageni. Unaenda pale unafanywa mambo ya aibu. Mwanaume mzima, public opinion uko naye, ndevu uko nazo, baba ya mtu. Unaambiwa uziweke zote chini, unabaki na ile original suit. Unageuka kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume. Mambo ya aibu na utalipia 16,000, 20. Wakati mmoja nilienda kufundisha sehemu moja jimbo hili la Malindi, sitaki nitaje parokia, lakini ni hili jimbo la Malindi. Na hiyo sehemu mafadha walioko bado ni missionary mpaka sasa hivi. Sasa father aliyenialika, father ni mzungu, ananiambia Simon, yale maeneo kwenye ile kanisa Wakristo hata shilingi 20 kutoka kwa sadaka ni kibarua. Ni kukavu, hawezi lima, lakini wamebarikiwa na mifugo, kama ni mbuzi wako wa kutosha. Cha kushangaza ni kwamba wale Wakristo mbuzi zinapungua moja baada ya nyingine na kuku zinapungua zikipelekewa waganga. Ile shilingi 20, wacha 50, hata 20 kutoka kanisani ni kazi. Tunaenda upande huo, tunaokota laana wakati baraka tumeziacha hapa katika nyumba ya Kristo. Mwanaume utaenda kwa baa, utakunywa 5,000. Ukitoka hapo ngumi nyingi, umalaya hapo hapo, kila kitu hapo hapo, na baraka umeacha hapo. Unakuta watu wengine ndani ya kanisa wanakaaga na design. Unajua kuna watu, sijui kama father wewe ukiangalia vizuri utaona kuna watu wanakaaga na design kanisani. Wanakaa tako moja liko juu, unafikiri kwamba jamaa ana kijipu, sio kijipu. Kijembe kimepita kila mahali, amepigwa chale kila mahali, akitafuta baraka ya kazi, baraka kwenye ndoa, amekatakatwa kila sehemu mpaka makalio, hawezi akakaa vizuri ndani ya kanisa, na upuzi huo wote at the end of the day analipia. Msifu Yesu Kristo. Jamani, ukisoma kitabu cha Kutoka, ukisoma sura ya 35, sijui kama nitaipata haraka nikusomee. Usifikiri kwamba sadaka imeanza kwenye Agano Jipya. Tangu Agano la Kale, kitabu cha Kutoka sura ni ya 35. Nikusomee kidogo hapa. Ukisoma kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema Mose aliambia jumuiya yote ya Waisraeli, hili ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu amewaamuru mlifanye. Mtatoa katika mali zenu mchango wa kumpa Mwenyezi Mungu. Kila mtu mwenye moyo mwema atamletea Mwenyezi Mungu mchango, dhahabu, fedha, shaba, sufu ya buluu na ya zambarau. Unaweza ukaendelea kujisomea. Lakini unakuta tangu Agano la Kale, wakati walikuwa wanakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, ndani ya hekalu la Mwenyezi Mungu, walikuwa hawaji bure. Sasa kuhusu sadaka nikufundishe kitu kuanzia leo. Usije kung'ang'ana kwenye misa sadaka utakayompa Mwenyezi Mungu. Niwaambie waliokuwa kwenye semina jana, sadaka huwa inanena na inanenewa. Sadaka huwa inanena na inanenewa. Ukielewa hili kuanzia leo Jumamosi jioni, ukishamaliza shughuli zako zote, ndio unaelekea kulala, jiite kwa mkutano. Jiulize maswali, wiki nzima Mungu umenilinda, umenibariki na biashara yangu, umenilinda na watoto wangu shuleni, umenipa na chakula cha kunywa, kila kitu umenifanyia, nitakurudishia nini? Fanya maamuzi ya sadaka utakayotoa kwa misa Jumamosi jioni ili ifanyike nini? Hiyo sadaka ambatanisha na sala yako. Kuanzia leo usio unainuka tu kwenye benchi ukaleta hela zako hapa mbele, ukaleta matoleo yako hapa mbele. Yale matoleo yanapaswa kuandamana na sala yako. Kama ni sala ya kuombea kitu ama ni sala ya shukrani, inaandamana naye. Lakini ukiwa wewe utang'ang'ana kwenye misa, hauna muda hata wa kuambatanisha ile sadaka na sala yako. Tumsifu Yesu Kristo. Aina ya pili ndani ya kanisa ya matoleo inaitwa nadhiri. Sema nadhiri. Watu wengi wamefunga maisha yao kwa nadhiri. Nadhiri ni nini? Nadhiri ni wakati unakuta mtu anaomba na huku anaahidi Mungu kitu. Mungu, bariki biashara yangu. Ukibariki biashara yangu nitafanya hiki. Mungu, nisaidie nipite interview. Nikipata hiyo kazi, mshahara wa kwanza nusu Nitafanya. Mungu ponya mke wangu, ukiponya mke wangu nitafanya. Mungu nijalie mchumba, ukinipa nitafanya. Mungu nipe mtoto kwenye ndoa, ukinijalia nitafanya. Watu wengi wameweka nadhiri ambazo mpaka wa leo hujawahi weza kutimiza. Ukikumbuka stori ya Anania na Safira kwenye Biblia, tunaifahamu tangu Sunday school. Shamba lilikuwa mali yao, wakaahidi kwa kinywa chao, tukiuza tutaleta. Wakati hawakutimiza nadhiri, walizikwa siku ngapi? Walizikwa siku ngapi? Lakini mimi na wewe tunaona maisha yanaendelea. Uliahidi Mungu wakati ulikuwa unatafuta kazi utafanya kitu fulani, hukufanya. Life is still going on and you think kwamba Mungu alisahau. Nadhiri ni moto ambao unaweza kukutafuna. Wapo watu wengi kazi zimeisha, biashara zikaisha, ukakuta mambo ya kuvurugika. Sio kwamba umeenda kwa waganga, ulijifunga. Ukisoma kitabu cha Hesabu, Hesabu inasema hivi, Hesabu sura ya 30, Numbers chapter 30, Numbers sura ya 30 mstari wa 3 inasema, mtu akiweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu au akiahidi kwa kiapo na kujifunga nafsi yake kwa ahadi, ni lazima atimize ahadi yake, ni lazima atekeleze yote yale aliyotamka kwa kauli yake. Ukiweka nadhiri, Biblia inasema lazima utimize. Ukisoma kitabu cha Mhubiri, Mhubiri chapter 5 verse 4 to 5 inasema usimwekee Mungu nadhiri usiokusudia kuitimiza, kwa sababu itageuka kuwa moto utakao kutafuna wewe. Watu wengi ndani ya kanisa, hata kunapokuwa na majukumu, unakutana wengine wako wepesi sana to pledge. Jina liingie kwenye karatasi, nitaleta unga, nitaleta simiti, nitatoa hela fulani, inabaki kwenye karatasi, lakini unakuta hatatimiza alichoahidi. Sasa ile ahadi unaoweka hata kwenye karatasi, sio kwenye karatasi unaweka, ulishaweka hiyo nadhiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Usipoitimiza inarudi kuleta madhara kwenye maisha yako. Badala ya kuweka nadhiri, ningekushauri mpendwa, afadhali utoe aina hiyo inayofuatia ya tatu ya matoleo, inaitwa dhabihu ya shukrani. Sema dhabihu ya shukrani. Dhabihu ya shukrani inafanana na nadhiri, lakini tofauti ni hii. Kwenye dhabihu ya shukrani, unapoendelea na sala zako, ni novena, unaombea kazi, unaombea mke, unaombea mtoto, hakuna ahadi unaweka kwa Mungu. You continue with your prayers without keeping or any promise to God. Just continue with your prayer. But once God answers your prayer, unachukua nafasi ya yule mkoma mmoja kati ya wale 10 walioponywa. Alipokuwa barabarani akasema, hapana, tunaenda wapi? Ipo kitu Yesu amefanya, twende tukamshukuru. Wale 9 hawakuwa na haja ya kurudi. Huyu mmoja akarudi nyuma, kaenda kwa Yesu kurudisha shukrani. Yesu anamwambia nini? Mwanzo anamuuliza, na wale kenda wako wapi? Akamwambia, imani yako imekuponya. Sasa hapa mimi wanajiuliza swali, wakati wakiwa 10 waliponywa, kwa nini aliporudi Yesu ameongeza uponyaji mwingine? Kwa sababu walishaponywa wakiwa 10, lakini amerudi, unasikia maneno ya Yesu, imani yako imekuponya, which basically means wale 9 wameenda na the physical healing. Ukoma umeondoka, lakini mioyo yao na nafsi hazijaponywa. Huyo amepata kwa sababu ya shukrani. Let me tell you, thanksgiving is a master key to the very doors you are praying to be opened in your life. When Jesus was feeding the 5,000 people, wakati Yesu alikuwa analisha wale watu 5,000, if you read your Bible, hakuna mahali Biblia inasema Yesu alinunua samaki na mikate akaanza kuomba, Baba ongeza samaki hawa, Baba ongeza hii mikate. Hapana. Biblia, neno la Mungu linasema Yesu alinunua samaki na mikate akatoa thanksgiving. Baba, nakushukuru kwa sababu unanisikia. With the thanksgiving, samaki multiplication, mikate multiplication. First Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18. Biblia inasema sisi tunaojiita Wakristo, tunaojitanisha na Yesu, mambo matatu makuu Mungu Baba anatazamia kuyaona ndani mwako na ndani mwako. Anasema furahini daima, unconditional joy number 1. Salini kila wakati, number 2. And number 3, mshukuru kwa kila jambo. Shukrani. Ndani ya kanisa Katoliki huwa kuna kitu tunasema mass intention. Na watu wengi waliokuwa kwenye semina jana niliwafundisha. Mass intention, watu wengi hawajaelewa nguvu iliyoko katika hiyo sala.
Wakati watu wanakuja kwa misa kama vile tumekuja kwa misa, kuna intention pata amesoma pale kwamba hii misa imetolewa na fulani akiombea fulani, fulani akiombea kazi yake, fulani akiombea mke wake, fulani akiombea hiki. What we don't know, unapowekelea intention kwenye ile altari, watu wote wanaokuja kwenye misa kama leo, sisi wote ambao tumekuja kwa hii misa pamoja na yale ambao tunaombea binafsi zilizowekelewa kwenye altari, tunaziombea kwa kujua na kwa kutokujua, tunaziinua kwa sababu ziko kwenye altari, ndio zinapewa kipaumbele. Sasa wengi wetu unakuta biashara inaenda chini, ndoa haina amani, na kuna njia ya kuja kuleta kwenye altari. Wengi watu wanaogopa pengine ile sadaka. Wewe sasa hii shilingi 500 kwa mass intention. Hapa sijui ni pesa ngapi. Don't mind about the money. Wakati unatoa sadaka na hiyo intention. Na intention ni kuambia waliokuwa kwenye seminar, si ya kuomba tu kuongezewa. Wakati mwingine chukua sadaka, njoo andikisha intention ya shukrani. Because when you thank God for what He has already done in your life, what you are doing, you are telling God, I have recognized there's something that you have done in my life, and I know and I believe even this one that I want you to do, you are capable. Mungu anafungua njia. Lakini wengi wetu tumebaki na manung'uniko katika kanisa. Unakuta watu wengi wanakuja kwenye kanisa, kwenye sala zao kanisani, mambo ni mawili, ila manung'uniko ama Mungu niongezee. Shukrani hakuna. Mtu mmoja akafanya akasema kwa utani, mbinguni malaika wanafanya kazi kwa shift. Sasa yule malaika wa shukrani yeye hata anashindana kwenye WhatsApp na Facebook kwa sababu hana kibarua. Ikija shukrani asubuhi saa 12, nyingine itakuja saa 6, hiyo nyingine jioni saa 12 tena. Lakini yule wa manung'uniko hata hapumui, lunch yenyewe hana. Manung'uniko, kwa nini mimi Mungu? Kwa nini mimi? Kazi yangu, kwa nini mke huyu? Kwa nini mume huyu? Akina mama haya, wacheni niwape siri. Hata kama umeolewa na mwanaume aliye na roho kama ya Farao, na naamini hakuna mwanaume na roho kama ya Farao. Nataka nikwambie kuna siri. Badala ya kunung'unika huyu mume ulinipa, si upige magoti mwanzo uinue shukrani, mwambie Baba nakushukuru kwa sababu umenipa mke. Unajua ni wangapi wanatamani kuwa wameolewa? Wewe unaye kazi uliye nayo kubwa ni ya kupiga magoti na kuinua kwa Baba. Akina mama wengi unakuta wanakufa na kisukari, high blood pressure. Kwa nini? Msongo wa mawazo. Mume wangu, watoto wangu, my friend. Afadhali upike sima na sukuma wiki hata bila nyama. Kula tandika vizuri. Ukishiba piga magoti mwambie Mungu, chukua kazi. Nani alisema Yesu ameshindwa na kazi? Amesema njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha na kuwapa nira iliyo nyepesi. Wewe unang'ang'ana na watu, utakufa wewe 6 by 6 na siku ukiwa 6 by 6 watakuzika, alafu jioni watakesha. Wakifanya nini? Wakipewa kupewa mpaka asubuhi. Mwenye hasara ni nani? Shukrani inafungua. Wakati mmoja nilifundisha semina ya kina mama mahali, nikawaambia ukielewa siri iliyo kwenye shukrani, sometimes in the midst of all the trials and tribulations that you are going through, find a somebody is going to thank God and it will become a master key kwa kile kitu unachotaka.
Sikia Bwana, sikia, sikia Bwana sauti yangu.
Nikamwambia hapo unapofungua nyumba, kwanza anza na shukrani kwamba wanafunga nyumba. Ungekuwa hauna nyumba wangefunga nini? Mambo masuala ya imani, mtu wa mzee akaona kama ni upuzi.
Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu.
Anza na shukrani, mtoto wako ni mlevi, msiweke manunguniko.
Hii sauti nabeba hisia zangu zilizomo moyoni mwangu, sikia Bwana sauti yangu. Naeleza.